Sermon today, I'm shouting without this amen. Kikwazo, huwezi pita. It's a condition. To learn on how to break spirit of limitation. Said unto Elisha,
Na wana wa manabii wakamwambia,
too small for us.
Tukaapo mahali tukaapo,
That Lord, where we are is it's not enough.
finya, Haitutoshi,
We are bigger than.
Tutanue.
Ay, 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 ay.
Hapo mahali ni padogo, sisi tunazimia
We are suffocating because the place is small.
Kuna shida katika nyanja ya uchungaji, mahali wachungaji wamechukua mwelekeo ambao sio sawa na sio mwelekeo ulio na maadili yaliyo mema. Maana kanisani ndio mahali pa suluhisho la mwisho, na kwa hivyo kama tutaona sisi pia tumechanganywa katika ufisadi, tumechanganywa katika kuwapora Wakristo, tumechanganywa katika kuwadanganya watu na kuwahadaa watu, itabidi Mungu atainua watu watakayezungumza. Na niwaambie kama taifa la Kenya, wachungaji wenzangu, kama mtu atanena akionyesha kidole kwa nyumba ya Mungu eti ya kwamba maadili yetu yamezororeka na tuanze kunywa vinywa vya kumlaani, nataka ujue unapomlaani, sauti ambaye ananena naye ameipata wapi? Kwa maana yale maneno ambaye Linus Kakai alidai ni mambo ambayo sio madai, ni mambo tunayaona yanatendeka miongoni mwetu, ni mambo tunayaona yako katika maisha ya wachungaji baadhi yetu, na ni mambo ambaye sisi wenyewe kama wachungaji hatuonyani, na kama hatuonyani ama wale walio mbele yetu hawawezi wakatukusanya ili watuonye, basi inaonekana kanisa limekosa nidhamu, na kwa hivyo taifa linaenda kukosa nidhamu. Na ndiyo sababu lazima kutakuwa na mtu ambaye Mungu atamuinua kuweza kutusaidia kujua ya kwamba ule mwelekeo ambaye tumechukua kama kanisa sio mwelekeo mzuri. Na kwa hivyo tafadhali, tunapopata maonyo kama na haya, turejee nyuma, tupige magoti, tumwombe Mungu atusaidie kujua ni mahali gani ambapo tuliwacha njia ili tukapate kumrejelea. Andiko lasema, ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Amen. Laana isiye na sababu haitatua. Na nataka niseme kwa taifa hili, huyo mwandishi atakuwa na amani, jamii yake itakuwa na amani, kazi yake itafanikiwa, sababu tunamlaani eti kwa maana ameonyeshana hii sio njia. Mahali ambapo tungekuwa na wazee katika ukilaji ambao wangetuonyesha hii sio njia, na kwa hivyo ametumika kama punda na kama sauti. Na nitaomba ya kwamba kama kuna sauti ingine yoyote inayoweza kutokea kukosoa kanisa kwa njia iliyo haki, wacha na Mungu ainue. Wacha na Mungu ainue. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nizungumze na sisi wachungaji ya kwamba mambo haya ambayo yanadaiwa kwetu, tujiulize, yale madai ni kweli yamo kati ya baadhi zetu? Na kama yamo, tunaitana kufanya juhudi vile tunaweza kujirekebisha ya kwamba tuweze kuongoza watu kuelekea mahali sisi tunaenda, ama tutaambia watu waende mahali ambapo hatuendi. Na leo kunahitajika kanisa ambalo litaambia watu mahali ambapo wataenda, mahali ambapo uongozi huo pia unaelekea mahali pale.
Wacha niombe wanasiasa wenzangu katika taifa la Kenya. Tumewaona kwa ma TV, tumewasikiza kwa maredio na kwa magazeti, mkiingia katika kanisa mnapeleka siasa. Mimi nitawaomba hivi, tukifika katika kanisa tuweze kuelewa kwamba hii ndio serikali kubwa ambayo ni ya mbinguni, ambayo sisi wote, nikiwa mmoja wa wanasiasa ama viongozi katika Kenya, nikifika mahali hapa napiga saluti na kunyenyekea. Ni kwa sababu nyumba ya Mungu kuna vitu mbili.
Usipojichunga utapata, utaenda upate baraka ama utaenda utoke na laana. Si ni kweli? Nimeshangaa na nitaomba bishop, kama wanasiasa tutakuwa tunakuja kanisa kuleta matusi, kutukana viongozi wengine na kuongea uongo kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu, nitaomba viongozi wa makanisa msikubali wanasiasa wakuje siku moja na kuja kudefile madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Mimi nataka niambie wanasiasa wenzangu, Kenya hii tuko na amani leo. Nimesikia wengine wanafurahi kwa sababu ya handshake. Hii handshake imeletwa kwa sababu kuna watumishi wa Mungu ambayo wameenda fasting, ambayo wanakesha usiku na mchana.
Nikamwambia,
Volunteer in that company, give them free service.
Jitolee katika hiyo kampuni, wafanyie.